Katibu Tawala wa Wilaya ya Songea Mtela Mwampamba amewataka wananchi kujiunga na mifumo ya bima ili waweze kutibiwa pale homa zinapowajia. Akizungumza na wananchi wa kata ya Palangu katika kijiji cha Palangu pamoja na kijiji cha Chiulungi alikuwa na haya ya kusema.
Msaada wa kuweza kuking'arisha na leo wameking'arisha na umeme. Chiulungi hoye! Chiulungi safi! Ndugu zangu wana Chiulungi, naomba nizungumze mambo mawili tu. Jambo la kwanza ndugu zangu ni kwamba magonjwa hayapigi hodi, yanakuja tukiwa tuna pesa na yanakuja tusipokuwa na pesa. Kwa hiyo ninaomba sana ndugu zangu wana Chiulungi, naomba tujiunge na mfuko wa afya wa pamoja katika ngazi ya jamii. Ndugu zangu, tukishajiunga na mfuko wetu wa afya ya pamoja, yani bima, ambao ni shilingi 30,000 tu, watu 6 wataweza kutibiwa kwa mwaka mzima. Wana Chiulungi, kipindi hiki pesa tunazo, tumevuna mazao yetu, lakini pia tunayo mifugo mbalimbali ikiwepo na kuku. Naomba basi ndugu zangu tuuze hata kuku zetu, kuku mmoja jogoo, tuongeze na tetea mmoja, ili tupate bima ya afya ya pamoja katika kijiji chetu, ili tuweze kuhudumiwa katika vituo vya afya, katika hospitali yetu. Wana Chiulungi, tuko pamoja kwenye hilo. Ninawaombeni sana ndugu zangu, tutafute bima za afya, hasa katika kipindi hiki ambapo tupo katika mavuno na pesa tunazo. La pili, ndugu zangu, sisi wana Chiulungi ni wazuri sana kwenye kuzalisha mazao ya chakula ikiwepo mahindi. Pesa ya kununua chakula tunayo na pesa na chakula chenyewe tunacho, lakini changamoto ndugu zangu wana Chiulungi ni kwamba tuna udumavu, watoto wetu wana udumavu wa lishe. Ni kwa nini tunapata udumavu? Ni kwa sababu watoto wetu wanakula chakula cha aina moja kila siku, ugali nyama, kila siku ugali nyama. Hiyo sio lishe bora. Tunajua mnanunua nyama kila siku kwa sababu uwezo wa kununua nyama tunao, lakini ndugu zangu, tujitahidi watoto wetu tuwape na mboga mboga za majani ili watoto wetu wawe na lishe bora. Chiulungi oye! Yangu alikuwa ni hayo tu, nashukuru sana.
Alam Mwampamba ni katibu tawala wa wilaya hii ya Songea.
CCM oye!
Tuko leo katika kijiji cha Chiulungi.
Mheshimiwa Mbunge Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa wananchi wa jimbo la Peramiho, lakini pia nitambue uwepo wako Modesta Samson Rhoda, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya.
Chiulungi inapatikana katika kata ya Palangu, jimbo la Peramiho, wilaya ya Songea, mkoa wa Ruvuma. Asili ya kijiji hiki ni mlima ule pale nyuma.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama cha Mapinduzi wa kata yetu hii ya Palangu, ndugu yetu Mkubwa pamoja na sekretarieti na halmashauri za kata, mwenyekiti wa baraza la za kata, waheshimiwa sana wenyeviti wa mashina kwa maana ya mabalozi, viongozi wa madhehebu ya dini yote, Wakristo na Waislamu, lakini nitambue uwepo wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri yetu ya Songea pamoja na wataalamu walioongozana nao, wataalamu kutoka RUWASA, wataalamu kutoka TARURA, wataalamu kutoka TANESCO.
Huo mlima hapo nyuma ndio unaitwa Chiulungi. Chiulungi maana yake ni kitu kilichojiumba chenyewe. Kwa hiyo mababu zetu zamani walikuwa wanakuja kupata dua hapa, kama mvua hazinyeshi, lakini kuna majanga mbalimbali, walikuwa wanakuja kupata dua na kumwomba Mwenyezi Mungu katika mlima wetu huu wa Chiulungi ambao maana yake kimejiumba. Leo sasa tuko na mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Jenista Mhagama katika kijiji hiki ambapo tumekuja kufungua mradi wa umeme. Tumeuwasha sasa Chiulungi, kwani kwamba Chiulungi japokuwa inasema imejiumba, lakini sasa sisi tumekuja kuiangazia na TANESCO.
Isitoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, siku ya leo wana Chiulungi tunayo furaha kubwa kumpokea mheshimiwa mbunge wetu.
Kwa kijiji chetu sasa hiki cha Chiulungi kwa sasa kitapata umeme, na tayari Mheshimiwa Jenista Mhagama mbunge wetu ameshawasha umeme katika kijiji hiki.
Uongo kweli jamani? Mheshimiwa mbunge huyo. Ndugu zangu, mimi leo maneno yaliyo mengi ya chama hasa kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi, nini kifanyike atakapokuwa anaeleza, atakapokuwa anahutubia mheshimiwa mbunge, tamuomba pia aweze kuwahamasisha, maana nikianza kuelezea nitauchukua muda mwingi wa mheshimiwa mbunge.
Lakini pia nimewaasa sana ndugu zangu wa Chiulungi. Chiulungi ni kijiji ambacho watu wake ni wakulima wazuri sana wa mahindi, maharage na mazao mbalimbali. Lakini nimewaasa kwamba kuna changamoto ya lishe. Hapa kuna udumavu wa watoto wetu.
Lakini kikubwa mimi naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa Chiulungi nijielekeze kwa kibali.
Ni kwa nini kunatokana na udumavu? Udumavu unatokana na wananchi hawa kuwalisha watoto wao au wenyewe kula chakula cha aina moja.
Kwanza nikupongeze na kushukuru mheshimiwa mbunge kwa kazi nyingi na nzuri ambazo umeendelea kuzifanya kwenye jimbo la Peramiho, kata hii ya Parangu na hususani kwa wananchi wa kijiji hiki cha Chiulungi.
Maanake mtu anaweza kwamba kwa sababu pesa iko hapa anakula kila siku ugali nyama, wali nyama, lakini hawezi kuweza kupata vyakula vingine, mfano mboga mboga, maziwa, mayai, samaki, ili watoto waweze kupata afya nzuri.
Mheshimiwa mbunge, hongera, naomba nikupigie makofi. Maana leo tumeona umeme hapa, lakini na mambo mbalimbali ya maendeleo.
Lakini pia nimewaasa kwamba ndugu zangu, afya ni kitu cha muhimu, lakini tunajua kwamba magonjwa hayapigi hodi.
Mheshimiwa Stella, pia tunakupongeza kwa kazi nzuri, umeendelea kuwa mwakilishi mzuri wa wananchi wa kata yako hii ya Parangu.
Yanaweza katokea kipindi tuna pesa na yanaweza asitokee kipindi tusipokuwa na pesa.
Miradi mingi inayoendelezwa kwenye kata hii ni kwa sababu ya jitihada zako.
Kwa hiyo nimewaasa sana wananchi wenzangu wa kijiji cha Chiulungi kwamba wajiunge na mfuko wa afya wa pamoja katika ngazi ya jamii ambayo ni bima ya afya.
Umeme huu tunauona tunafurahia kwa sababu ulikuwa unafuatilia kwa karibu mno na kuendelea kukumbusha bila kuchoka. Mheshimiwa mbunge, endelea kutufuatilia.
Na katika halmashauri yetu ya Songea tayari mpango huo wa bima ya afya kwa ngazi ya jamii tunaendelea nao.
Lakini tuendelee kuwashukuru Mheshimiwa Mbunge, hii taarifa ni ya wananchi wa Chiulungi, wana shukrani nyingi.
Ni shilingi 30,000 tu kwa mwaka mzima, watu sita unatibiwa katika hospitali yetu, vituo vyetu vya afya, zahanati pamoja na hospitali yetu ya wilaya, lakini pia mpaka unafika mpaka hospitali yetu ya mkoa.
Tuko mikoani. Mkoani anasema Mheshimiwa Mbunge, wananchi wa kijiji cha Chiulungi kwa dhati tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujali na kutuletea miradi mbalimbali ya maendeleo katika kijiji chetu cha Chiulungi.
Kwa nimewaasa sana ndugu zangu, kwa kipindi hiki ambacho wamevuna mahindi vizuri, wamevuna maharage vizuri, wamevuna mbaazi vizuri, wamevuna mpunga vizuri, watumie pesa ile kidogo shilingi 30,000 ili waweze kukata bima ya afya.
Pia tunakushukuru sana wewe binafsi kwa upendo wako kwa wananchi wa kijiji cha Chiulungi kwa kutujali na kututegemea kuhakikisha miradi mbalimbali inapatikana kwa ajili ya wananchi wa Chiulungi.
Lakini pia ni wafugaji wazuri wa kuku. Kuku mbalimbali hapa wanapatikana katika kijiji chetu cha Chiulungi. Ndio maana hata unaona Mheshimiwa Jenista Mhagama mbunge wetu wameendelea kumpa zawadi nyingi sana za kuku, kwa sababu hapa kuku wanapatikana kirahisi.
Makofi mengi tena.
Kwa wananchi watumie mifugo hiyo kuuza kidogo, jogoo mmoja na tetea mmoja apate shilingi 30,000 aweze kukata bima ya afya ya pamoja katika ngazi ya jamii ambayo mpaka sasa inapatikana katika vijiji vyetu vyote na waandikishaji wapo katika maeneo yetu.
Mheshimiwa Mbunge, hapa mwishoni kuahidi wananchi hawa kwenye hitimisho lao wanasema, Mheshimiwa Mbunge wetu wa jimbo la Peramiho, tunakushukuru kwa kuja kutembelea na kusikiliza kero zetu wananchi wa kijiji cha Chiulungi. Tunapenda kukuhakikishia kuanzia mwaka huu wa mwaka 2025 kwa maana
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Peramiho ambaye pia ni waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, amempongeza katibu tawala huyo kwa kuweza kushiriki ziara yake na kutoa ujumbe wa serikali kwa wananchi hao.
Basi wetu yuko hapa, mmemwona, ametoa hamasa ya muhimu sana kuhusu masuala ya lishe. Nilipoingia leo kusali kanisani, padre amesema Chiulungi umaarufu wake ni kwenye kuzalisha mazao ya chakula, lakini bado hatujui namna ya kulisha vizuri watoto wetu. Chiulungi oye! Kwa hiyo tuendelee kutengeneza utaratibu mzuri wa lishe ili watoto wetu waweze kupata chakula ambacho kina lishe bora, waweze kufanya vizuri katika masomo yao ya kila siku. Katibu tawala wa wilaya nakushukuru sana, na najua wewe umeambatana na maafisa tarafa wetu wawili Ruvuma na Mukuru, tunawashukuru sana. Lakini nishukuru pia.